Mheshimiwa. Mheshimiwa. Kumbe ni Masagara. Masagara rada.
Yes. Ni mbaya sasa hii. Ukiona nimedunga suti, jua ishaanza kukaa mbaya. Sherehe tuko nao Sunday. Sherehe tuko nao Sunday. Mambo na quadruple tunamaliza mapema asubuhi. Inamalizwa mapema. Ati Arsenal wanataka kikombe gani? Carabao, kikombe ya Manchester City. Kikombe ya Manchester City. Bwana tunapatana Meru pale Kinoru Stadium. Itakaa mbaya watu wangu.
Ushavaa suti unatoka.
Bana ni mbaya. Sasa hii angalia venye sherehe inaanza kupigwa. Huyu si mheshimiwa huyu. Nataka niwaambie watu wa Meru.
Nimedhani unjalasi bana.
Mtungoje huko. Ni mbaya. Sasa hii mimi ni jalasi tuko hivi. Unaona mimi ni jalasi tuko hivi. Ni mbaya sasa hii. Ni Ni mbaya.
Ni mbaya.
Wewe unaona hii suti ni gani? Hii si ni ya serikali.
Ni mbaya.
Wewe bana, tumechelewa haraka haraka.
Kinoru bwana, sasa mna waste time kuingia kwa gari. Mmoja hii gari tumeacha tuende kwa Kinoru. Mwingie haraka haraka.
Haraka bana,
Haraka haraka tu Arsenal. Tunafika Kinoru Stadium.
Ingia, ingia, ingia.
Finali ya Carabao Cup inakuwa mbaya, eh?
Man City wanne.
Watu wa Man City wanne lift.
Lift
Sawa, leta haraka haraka. Bwana mimi nakwambia, Kinoru Stadium pale tunaenda kuua watu.
Kuchinja tu.
Hatuwezi samehe.
Mapanga leo.
Carabao Cup final.
Hapa tu.
Eh?
Ingia haraka haraka.
Haraka haraka bwana watu wa Man City. Mwingie haraka haraka. Mwingie. Bwana mtu Arsenal. Kwani ulikuwa late bwana, umefanya nini?
Pole man, nimechelewa. Pole
Ai, nani kama bwana gari imejaa mshuke kwanza.
Si tuende.
Gari imejaa watu washuke, gari imejaa. Gari imejaa mshuke, gari imejaa.
Fukuza tena. Na msave time bana. Majamaa msave time bana. Tunachelewa bana.
Man City washuke, washuke. Kwani mko ngapi watu wa Man City?
Tulikuwa wanne.
Mko wanne. Arsenal wanaingia, mko wanne.
Wanne.
Hebu wenye wanaenda.
Ndio huyu waingie mmoja.
1 2 2 3
Na mimi 4.
Na huyu?
Na mimi naenda.
Ametoka
Eh?
Naenda Kinoru Stadium kuwatch game.
Ah, kama wewe twende bwana. Wewe
Naenda na mimi bwana, mnaniona nilipanga na paka na bag yangu. Mimi naenda tao kutafuta pikipiki, lazima niende ni watch game ya Manchester City na Arsenal. Hii ni Carabao final. Hao watu hawezi niacha.
Hello.
Mungu Baba, twaja mbele zako. Man City washinde Carabao.
Bwana Carabao gani hiyo? Carabao ni Arsenal bwana, toka bwana hapo juu.
Chukua Carabao wewe pia.
Chukua Carabao si ni yetu.
Unaona Man City kiacha Carabao hii
Itaacha Carabao.
Wapi?
Bwana wewe acha kutukazia Masagara.
Huwezi beba Hata kama Man City wamepigwa, lakini najua vizuri on Sunday.
Acha kukaza bwana hii finali Masagara. Masagara bwana acha. Mimi na siwezi watch your game Nairobi. Naenda kuwatch your game Meru. Naenda kuwatch Meru. Wewe si una kazi. Meru si Kinoru Stadium.
Unaenda na kufuata huko.
Unaweza kufanya Kinoru Stadium Masagara. Unafanya Kinoru Stadium. Una wa bwana Masagara unakaza bwana. Masagara baki unapata aje? Uweze na Kinoru.
Naenda Kinoru.
Uweze enda Kinoru Stadium.
Mimi Sunday niko Kinoru.
Acha kaza bwana.
Kinoru Stadium.
Masagara bwana baki na kilabu yako hapo.
Na kufuata.
Unaenda wapi?
Huwezi beba kikombe Ubebi kikombe
Bwana Masagara baki bwana. Baki bwana ukuje Kinoru. Usikuje Kinoru Masagara.
Nataka nikukazie pako.
Usikuje Kinoru.
Naacha, kikombe Kikombe naacha.
Usikuje Kinoru.
Wagye fa bi TV na so.
Masaa, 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 kikombe nishawahi. Masaa ninachanganisha nipate kikombe, nishawahi. Timu ni moja. Arsenal siku zombo. Kwa kukaza wakaze. Hii nishawahi. Watu wa Chelsea na Man U najua mambo yenu. Hii nishawahi. Leo ni hapa tu. Hapa tu. Hapa tu. Timu ni moja, timu ni moja. Masaa, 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 masaa. Timu ni moja.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
Carabao Cup Finals kati ya Arsenal na Manchester City. Nani atachukua hii kikombe leo jameni? Ni Pep Guardiola ama ni Mikel Arteta? Tuko bar 69. Uko wapi? Umechelewa. Na mimi kama Pepeta niko na merchandise, niko na goodies nimekuwekea. Wewe nikikuona na kupea zako. Alafu hapo kwa comment section niambieni ni timu gani itabeba kikombe leo? Ni Arsenal ama ni Manchester City?
Hizo ni stories, ni venye mtu ana they believe they can get a quadruple. But hawasi ati wanaenda kwa it is not guaranteed.
Man City is going to take on Arsenal in the Carabao final.
Carabao Man City wanapenda. Kama kuna kikombe wanapenda hata kushinda kikombe zote ni Carabao. Hebu niambie final gani ya Carabao Man City akapigwa?
Ya Newcastle.
Ilikuwa Carabao?
Si Carabao.
Ile ilikuwa FA.
Okay.
Nasema Carabao ni gani hiyo? Umeona Man City wamefika final wakatolewa. Kwani sasa hii ndio wataanza wa kwanza?
Si wamesema wanataka quadruple.
Nani anataka quadruple?
Arsenal. Na wanaanza na hiyo.
Hizo ni stories. Sana stories. Hizo ni stories, ni venye mtu ana they believe they can get a quadruple. But hawasi ati wanaenda kwa it is not guaranteed.
Hii game itakuwa na score prediction ni ngapi?
Naona Man City watawin 2-1.
2-1.
2-1, 2-1, 2-1.
Who to score?
Who to score ya Haaland na Semenyo. Na alafu Arsenal watafunga na inaweza kaa penalty. Gyökeres. Penalty.
Na nani aliwachukua final? Nani aliwachukua final hii team? Nani aliwachukua final?
Timu gani hiyo bwana?
Hiyo Arsenal. Nani aliwachukua final? Nasikia wako na finali Carabao, ni ukweli?
Nayo.
Ni ukweli?
Wako nayo bwana.
Ati wako Wembley?
Wako.
Nani aliwachukua? Who dare them to go to the final?
Chelsea iliwaachilia.
Eh? Nani aliwaambia waende huko?
Shida si nani aliwaachilia, nani aliwaambia waende huko. Nikuuliza, the last time Arsenal imecheza final ni lini? The last time walicheza final ni lini hata kufika Wembley?
Ni kitambo bwana, mimi sikumbuki.
Hata wewe ukumbuki.
Mimi sikumbuki.
Mimi nakwambia hivi, sasa tumepeana hadi kitabu. Kitabu ya Carrick, si Man City ni ndugu yangu. Si wote ni maneighbors, cameraman.
Lakini ulimpiga.
Sikatai, nilimpiga kama mtoto wangu mdogo. Mtoto mdogo unampea da?
Dabu.
Na lakini sasa nimemfunza tactics. Sasa anakuja hadi morning preps, anakuja evening preps, sasa hata halali. Anasoma tu kitabu ya Carrick. Nikuulize kameramani, ukikuwa na kitabu ya Carrick una lose kweli?
Uliza bwana. Ulose?
Una lose kweli?
Unasikia tu mna win.
Nataka kuuliza hiyo final ya Carabao, Manchester City na Arsenal. What do you expect? What do you expect Manchester City ikiwa na kitabu ya Carrick? Si ni W?
Ni ndugu yako bwana.
Si ni win? Hiyo kikombe yetu hiyo. Hiyo kombe yetu ya Man City ati ndio unataka Arsenal ichukue? Hiyo kombe ya Man City ndio unataka Arsenal ichukue? Ichukue wapi? Ichukue wapi? Ipeleke wapi? Na hata kabati yao ya vikombe wajaosha. Kabati yao ya vikombe imerust inaanguka. Watachukua wapi? Wachukue wapi? Shida yetu ni hatujui, si kama Manchester City. Shida yetu ni hatujui. Sisi tunaenda hapo with one agenda hapo Wembley. Ni kubeba hiyo kikombe. Ni kubeba hiyo kikombe. Ati Arsenal ibebe kikombe. Kikombe ya nani? Kikombe unaweza beba, labda ubebe ile water bottle. Ile water bottle ya kunywa maji wabebe huko, ama kuja waone hiyo kikombe ya Carabao. Hiyo ndio watakuja kama tua.
Guys, it's 4 a.m., almost 5 a.m. Kama hujaamka ama wataka kuamka, make sure umeombea Arsenal. Kama wewe ni fan wa Arsenal, before you do anything, make sure you pray for Arsenal. Maadui wako kadi mbaya. Hawataki tubebe hii Carabao, hawataki Arsenal ibebe hii Carabao. In anything you do, make sure you pray for Arsenal. Is Arsenal against the world. Na sisi ni nani? Mungu. Sisi tunakimbia kwa Mungu, tunamwambia Mungu, kumbuka Arsenal. Anything you do today, make sure you pray for Arsenal. Wenye mnaenda church, ukiamka, ukienda kanisa, make sure umeombea Arsenal. Timu yetu lazima iwini Carabao. Lazima tubebe hii Carabao.
Yaani leo tumeamka tuko na furaha kama mashabiki wa Arsenal. Tuko na furaha ribo ribo. Mungu ameweka alama jameni. Leo ni on Sunday after 33 years. After how many years? 33 years. We are finally lifting the Carabao Cup. Bwana, Man City hawezi piga Arsenal. Bwana, Man City hawezi piga Arsenal bwana. Pep Guardiola sasa hii amechanganyikiwa. Ana draw na West Ham. Anapigwa home and away na Real Madrid. Alafu Arteta ako na kuchwa vikombe. Alafu waachilie. Na alikuambia bwana. Sasa hii hapo bwana Arsenal, our first trophy out of four inakuja leo Emirates Stadium. The first trophy out of four. Carabao iko ndani. EPL iko ndani. Champions League iko ndani. FA Cup iko ndani. Bwana, Arsenal sasa tuna dominate. Sasa hatu dominate England peke yake. We are dominating the world of football. The world ni mbaya. Bwana, sasa kupigwa labda ngeta bwana ni mbaya.
Bomboclaat ni walalo wa Arsenal wa jamaa, nawaambiaje? Sasa nawaambia ni kubaya, ni kubulanda, yani ni Carabao final, yani ni Manchester City vs Arsenal, timu kubwa eh? Manchester City wanacheza just final, lakini sisi tunacheza finals our finals. Yani hii kikombe inamaanisha a lot to us. Hii kikombe ndio itafungua vikombe zingine zote kama FA Cup, kama Champions League, kama Premier League. Yani hii tukibeba, it means hii, yani hii ndo key, hii ndo kifunguo ya vikombe zingine. Halafu tukiwapiga sahii Man City, ujue sasa hii EPL pia tumeenda nayo, sababu tutakuwa tuwaingiza uoga juu tutaenda bado kwao tuwapige. Come on Gunners, come on Gunners, pray for City, pray for City.
If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen.
Tambla bwana, umesimama hapo na mko na game.
Game gani hiyo?
Ndugu yako ako na game.
Game gani hiyo?
Ni Arsenal bwana.
Game gani hiyo?
Carabao Cup final.
What do you expect? What do you expect? Eh? What do you expect from Manchester City? Si ni win? Nikuulize kameramani.
Uliza bwana.
Phil Foden ako?
Wote wako.
Haaland, Marmoush, Semenyo.
Semenyo, Cherki. Wote wako bwana.
Kila mtu wako. Walikufa kweli?
Wako.
Pep Guardiola alikufa?
Ako.
Ako hai? What do you expect?
Ako.
Arsenal ina win final gani? Arsenal ina win final gani? Unataka ati Arsenal iwin? Iwin ichukue wapi kikombe? Wako na pale wanaweka hiyo kikombe? Wako na pale wanaweka hiyo kikombe ati ndio iwin? Iwin ichukue wapi kikombe? Hii kikombe moja ya Manchester City hii. Ati Carabao. Carabao inaenda wapi? Carabao inaenda wapi wewe? Eh? Hata una expect nini? Una expect Man City to win? Juu shida yetu kama Man City, we don't know. We attack and kill. We attack and kill. Hapa Wembley tunaenda kuipigia bonge la mechi. Mechi safi. Mechi ambayo sisi hatuangushangi. Tunaenda kuingisha tu mabao. Hata si unaona hii ni post.
Ndio hii post hapa hapa. Tunaenda kuingisha mabao. Tunaenda hadi na post yetu hapo Wembley. Tunaenda na post yetu hapo Wembley. Ati ndio watufunge. Wanafikiria wanaweza kuja wacheze dirty game. Wanafikiria hapo watachezea Rumble. Hapo si kwao. Hapo ni Wembley, si kiwanja yoyote. Hapa hatuwezi chezewa Rumble. Hapo tunaenda tu kupiga mechi. Mechi safi. Mechi safi tunaenda kuwapigia bonge la mechi. Kwanza acha nibebe post yangu. Mimi acha nibebe post yangu. Mimi najua tu Man City sha win. Isha win hata wewe cameraman si unajua Man City sha win.
Mimi najua sha win.
Si washa win.
Sasa nasikia mafans wa Arsenal wanajidanganya, watu wanasema ati oh, Marc Guehi atakuwa, ikakuwa ni game rahisi. Nani aliwaambia itakuwa rahisi? Tunajua Marc Guehi atakuwa, lakini najua Khusanov ako pale nyuma. Ukitaka enda uliza akina Mbappe, uliza akina Vinicius, Khusanov ndio nani? Ule ni kijana simama pale nyuma, sisi tunajua tuko sawa. Sisi tunajua tuko sawa pale. Ile game itakuwa ni ya kushinda. Marc Guehi yuko, lakini Khusanov akiwa pale, ile tushashinda. Ile tumeshinda kitambo. Alafu Rayan Cherki, alafu Doku, hii tushamaliza. Hii mpira ishaisha. Kesho Arsenal tunakanyaga kichwa, tubebe kikombe, waende cupless. Juu hata sema tio kwa drapo gani? Wacha kesho hiyo Carabao tuibebe, tuone kwa drapo zitabakia ngapi. Tuanze kwa drapo zitabakia ngapi? Timu ni hii kubwa. Timu ni hii. Timu ni hii. Ukisikia ingine, kata hiyo simu bana.
Masaa tu tuanze kuinua hii Carabao, masaa tu tuinue hii Carabao. Watu wa Man City, makosa mtafanya ni kukuja hii final, ni kukuja hii final. Pep afanye vizuri, atumane kikombe itufikie sisi. Bure mkikuja, sisi Arsenal hatutambui saa hii, hatutambui. Tukishika timu tunakanyaga, ni kuwakanyaga, tukipatia hii kikombe tukigoja EPL. Saa hii ni mbaya, hatuna time, hatuna time, hatuna time ya kuwaste. Tukikanyaga mtu tunachukua kikombe tunaenda next. Ni mbaya, ni mbaya. Anyway, wenye wanataka jezi za timu zote, ukitaka hii ni one ya timu yote niko nazo Zero Sports Style Hub. Wewe chukua namba kwa bio, piga, sema unataka jezi gani na kutumia kwenye huko. Free of charge. Ukishanunua delivery ni free of charge. Anyway, ni masaa tu tuinue kikombe yetu pale Carabao.
Na hii ni mambo gani nimeanza kusikia? Yaani mimi nimekuja kujifurahisha, lakini hata siwezi kula raha na amani. Hii ni mambo gani nimeanza kusikia ati watu wa Arsenal ati wameanza kuosha cabinet. Bana, hiyo cabinet yenu munapanguza muweke nini? Mnataka kuweka hii kikombe yetu? Hii Carabao ya Man City ndio mnasema ati bana, hiyo ni vitu gani? Imagine sasa nimekuja tukufurahia huku siwezi. Si team tufike tuchukue tupige hii timu. Hii ni mambo gani hii nimeanza kusikia? Ati wameanza kuosha sijui cabinet. Mnaosha cabinet muweke nini? Bana, hiyo Carabao bana, hata kama ni kupigana, hiyo tutafanya anything tuhakikishe tumebeba hii kikombe. Bana, sisi hatuna kikombe ingine tunaangalia. Ni hii hii. Ati watu wa Arsenal mnabeba kikombe ya nani? Bana, sasa mnataka kujua, si mnataka kujua Guardiola? Bana, on Sunday mtajua huyu ni nani. Mtajua he is the best coach ever. Kila mtu atakuwa anasema huyu Pep Guardiola ni mnyama. Bana, mtajua hii timu hii. Hii kutoka season kama tujabeba anything. Hiyo inakuwa ndoto ya. Bana, mtajua Man City inakuwa timu kubwa siku zote.
Halo, Sunday ndo tunabeba kombe yetu ya kwanza. Sunday tunabeba kombe yetu ya kwanza. Sasa tuweze na trophyless. Mkole sini Man U. Ukombe yetu ya kwanza inaingia mtaani Sunday. Carabao Cup. Ishaandikwa hata Manchester. Tunangoja game ishaandikwe City. Hii team kila siku. Ndio game tunaonea wapi? Trumpet Lounge. Hapo Eastern Bypass. Hapo next to Afro Sayari. Mkuje mapema msee, muone, mchukue viti za mbele muone venye Bernardo Silva anafanya cup ya kwanza. Watu wa Arsenal wanajifanya ati watabeba. Bebe nini? Patana Trumpet Lounge mapema.
Siaka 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 siaka.
Woza guys. Ai, kuna watu wanafanya dhambi bila kujua. Kwanza kesho ni Jumapili, siku ya kwenda kanisa. Sasa wewe unaenda kanisa alafu unaenda kufanya dhambi. Unajua dhambi nafanya, dhambi nazungumzia ni gani? Kufikiria tu kwanza City inaweza piga Arsenal. Hiyo ni dhambi kubwa. Yaani hiyo ni dhambi kubwa. Kufikiria tu kwamba City inaweza piga Arsenal. Hiyo ni dhambi kubwa. Dhambi, na ninawaonya mapema. Tafadhali. Kama kuna mtu anafikiria ati City itapiga Arsenal. Labda Mungu mwenyewe awe ameweka sahihi. Mungu mwenyewe aseme tu kwamba City, lakini City hawana uwezo wa kupiga Arsenal. Hawana. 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 Yaani hawana. Hawana. Ai, hawana. Labda tu Mungu awahurumie. Lakini kama Mungu akiamua kusema tu kwamba kila mtu apambane na hali yake, City watakanyagwa.
Lakini kusema ukweli, Mzee Kipara Pep Guardiola atabeba nini hii season? Mzee Kipara Pep Guardiola atabeba nini hii season? Sababu Carabao Cup leo anapigwa na Arsenal, anapigwa na mwanafunzi wake Mikel Arteta. After Carabao Cup, EPL alishaachilia kitambo. Champions League alichujwa na Real Madrid. FA Cup wako na Liverpool na watachujwa. Yaani mzee Kipara Pep Guardiola anatoka Man City mkono mtupu, anareplacewa na Enzo Maresca mwenye hajaipiga Arsenal. Bora hii sasa pale England we are dominating the world of football. We are dominating. Bana sasa kupiga labda ngeta. Man City mtabeba nini leo mkipigwa mtaambiwa nini jioni? Na mmepiga kifua mtashinda game. Game gani mtashinda? Labda mshinde poa ama mshinde njaa. Sababu sisi kupigwa labda makofi, labda picha na kulose, labda interest ama weight. Juu ni mbaya, hatuachili kikombe season.
Mimi sasa leo maisha yangu nimeachia Man City, nimeachia Pep Guardiola. Eh? Pep Guardiola tafadhali, tumepiga mdomo sisi kama mfano wa Manchester United. Usituaibishe. Usifanye tutoroke online jamani, usifanye tutoroke online. Tutaweka wapi sura zetu? Tutaweka wapi sura zetu jamani? Ai, Pep Guardiola, tufanyie tu hii favor moja. Tufanyie tu hii favor moja haki. Hii moja tu. Tuonekane online tena. Online ni tamu, hatutaki tukimbie online juu ya watu. Hao watu watatumaliza Pep. Hao watu watatumaliza. Ikifika leo saa 3, hao watu wanaweza tumaliza haki. Pep Guardiola, tafuta tu set piece moja tu, set piece moja peke yake, bao ndani kwa dakika 77. Huku nyuma huku, nyi chezeni tu vile mnataka, tembezaneni tu, lakini 77 set piece moja ndani. Jamani Pep Guardiola. Pep Guardiola. Usifanye tutoroke haki. Hai.
Kama kuna kitu I'm very confident with Pep, kama kuna kitu inanipatia confidence na Pep, Pep akiona ni kama Arteta anataka kubeba kikombe, Pep akiona ni kama Arteta anataka kubeba kikombe, heri Pep aende kwa uchawi, heri Pep aende kwa uchawi. Pep hawezi ruhusu mazee, Pep hawezi ruhusu, Pep hawezi ruhusu afike Wembley alafu atoke bure. Pep hawezi ruhusu afike Wembley alafu atoke bure. Alafu hii Arsenal sikumbuki ni lini mara yao mwisho kufika Wembley, sikumbuki ni lini mara yao mwisho kufika Wembley. Watafika hapo wa fumble, watafika hapo wa fumble. Si tunawajua, si tunawajua vijana wa Arteta wanaonanga kikombe wanatoroka, wanaonanga kikombe wanatoroka. Kwanza Saka hana experience ya vikombe, Saka hana experience ya vikombe. Alafu makosa itokee ati kesho abebe, ati Saka apatiwe inue kikombe, atavunja bana, atavunja. Na sisi hatutaki aibu, sisi hatutaki aibu. If I perish, I perish. I die with Pep Guardiola. I die with Pep Guardiola. Haaland lazima afanye mambo yake kesho. Haaland lazima kesho afunge hat-trick. Na mimi si mchawi, na mimi si mchawi. Kesho Pep must win this thing. Pep lazima aende nayo nyumbani. Ni
Makosa Man City watafanya ni kukuja hiyo final, ni kukuja hiyo final. Wakitaka vizuri watumane kikombe ikuje, watumane kikombe ikuje. Wakikuja sasa hatutambui sisi, sasa hatutambui. Kwanza hiyo ni final, hatutaki kujua. Hao ni kupiga tano tukikondokea, kupiga tano tukipewa kikombe. Anyway, for jezi nawaambia mkitaka jezi za timu zote, ukitaka kama hii tuko nazo zile Sports Style Hub. Ukitaka kwenye huko, hata kama uko wapi, wewe piga namba, niambie uko wapi na kutumia free of charge. Ukishanunua delivery ni free of charge.
Carabao Cup Finals, Arsenal versus the great Manchester City. Yani the whole world is supporting Manchester City to win hiyo Carabao. Juu sasa mkiachilia iende, mnataka tutafute dunia gani tuishi jameni? Hebu ingieni hapo kwa comment section, mniambie ni timu gani itashinda hii Carabao. Ukiangalia hii timu ya Pep Guardiola iko chini sana. Tena Arsenal ndio hii inapiga kila timu ikishika. Hey jameni, Man City, we need to win this Carabao. We need to win this. Hey, heri to fast tuombe tuhakikishe hiyo kikombe imerudi pale Manchester.
Kwa hii game ya Sunday ya Arsenal kucheza na Man City final ya Carabao, mi nataka niwaambie ukweli, wacha tu niweke sawa. Kama unafikiria Arsenal itachukua hii kikombe, wewe uko funny. Si kwa chuki, si ati nachukia Arsenal, lakini mimi nakwambia ukweli. Kama unadhania ati Arsenal itachukua hii Carabao, rudi hapa after game ukuje uniambie. Rudi after game uniambie mmewin. Kama wewe ni fan wa Arsenal, kuja uniambie mmewin hii kikombe after game hiyo Sunday. Na ndio nimesema hivyo. Wenye wataona ni kama nachukia Arsenal juu nimeongea hivyo ni sawa. Wewe dhania hivyo. Lakini mimi kitu nataka nikwambie. Arsenal watawini kikombe hii season. Lakini si Carabao. Kama unadhania ati Arsenal itapiga Man City ichukue Carabao. Manze, hebu tafuta Brufen.
Tafuta Brufen meza.
Citizen, najua saizi kuna watu wako na furaha. Arsenal tumewapea Trafford, eh? Tumepea James Trafford pale Wembley. Mshindwe kutupiga. Wacha niwaambie huyo kipa atawashangaza hadi atawashikia hizo zenyu. Msishangae.
Bana, watu wa Arsenal mlikuwa mnadhani hii siku itafika. Ni sawa, lakini ni kesho. Lakini sisi kama fans wa Man City tunataka kuambia kama fans wa Arsenal, kesho by saa 10 kila mtu akuwa amekula, kila mtu akuwa ameoga. Juu unajua ikifika saa 2 kama utakuwa umekula, hiyo ni shauri yako. Juu nayo appetite mtakuwa, kila mtu atakuwa amejaa, kila fan wa Arsenal atakuwa amekasirika. Bwana, hii kikombe ya Carabao hii nayo hatuachi. Tunataka watu wa Arsenal mjitayarishe na muweke hii kwa akili. Bwana, hii kikombe ya Carabao hatuachi. Hii Carabao hii haina hatumwachi. Bwana, mtajua hii timu ni kubwa hii. Man City, hai mtajua hii timu ni kubwa. Na Monday, haina tuna celebrate venye tunataka bana.
Manchester City tukipigwa na Arsenal kesho Carabao Cup Finals, nitavaa jezi ya Arsenal one whole week from Monday to Monday. That is how much I trust Manchester City. That is how much I trust that Manchester City, we will win this Carabao at Wembley. Hatushtuki bana. Najua rekodi yetu haijakuwa poa by the way, even versus Arsenal. Najua haijakuwa fiti, but this time around Arsenal hawatushindi, na wakitushinda navaa hiyo jezi yao hiyo ya red na white from Monday to Monday. Juu naamini Manchester City tutashinda hii game, na najua watakuwa wanagojea kutumia corners ama wagojea tujifunge own goals, na watashtuka sana. Pia sisi tuko ready, pia sisi tuna fight. I believe in my team and I believe Manchester City, venye watu wengi sahii wametu underrate, we will pull a surprise. We will surprise them. Sahii kila mtu anasema Manchester City hii si game yenye wametuzoea, but gojeni. Carabao ni ya Manchester City na Manchester City ni Carabao. Take that to the bank. Tunashinda hii Carabao. Come on City, please win for me. Sitaki kuvaa hiyo jezi jameni. Please win. Msijaribu, msijaribu kufungwa. Just mi sitaki kuvaa hiyo jezi ya Arsenal. Kindly win it for me. Ai.
Woza guys, niliwaambia mimi ndio fan wa Manchester United mwenye ako na akili peke yake. Na leo Arsenal inapiga mtu bao tatu kama ni kidogo sana. Tatu. Tatu. Ah, ngoja utaniambia kama tu Everton jana. Weka mtu, weka mtu. Sasa utaona wajinga wengine wameenda kusanyana ati City inachukua. City inachukua wapi? Wapi? Niliwaambia jana unless Mungu awe amesema. Lakini kama Mungu ameacha watu wapambane mwanaume nguvuze, City itanyoroshwa vibaya sana. City ai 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 ai. Leo ndio hiyo siku. Na wale watu wa kuwekelea guys, usikubali kunyoroshwa na muhindi tena. Usikubali kunyoroshwa na muhindi. Tafadhali, tafadhali. Chukua namba yangu kwa bio, ni text WhatsApp, nikutumie link ya channel. Nikutumie link yenye iko na channel ya WhatsApp na Telegram. Game zote za leo ziko pale. Jana watu wamepiga mtu kwa Championship, tumepiga mtu Bundesliga, La Liga. Wewe unategemea Premier League peke yake. Angalia Chelsea vile ilikufanya. Huko tunasema muhindi akiepa huku huku tunamkula. Akiepa kule juu tunamkula na huku chini. Ni mbaya. Sasa leo utaona mtu tena anapigwa tu na muhindi. Usikubali kuliwa guys. Leo ni mbaya. Tunanyorosha muhindi mapema. Mapema ndio best guys. Na leo hii Arsenal hii.
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu sita.
Sasa mafans Arsenal sasa wamezidi. Hii ni mambo gani? Yaani hatujacheza Man City na Arsenal Carabao, lakini kwa jezi zao washaanza kuweka hiyo kikombe nyuma. Nani amewaambia mtawin? Na hizo jezi nauliza, mtawahi valia lini? Bana, watu wa Arsenal tuache kuzoeana sasa. Hii ni mambo gani? Yaani mshaanza kutuuzia uoga hata kabla hatujacheza. Hii ni mambo gani? Bana, sasa hao mafans wa Arsenal sasa waanze kushikwa mmoja mmoja wawekwe ndani. Hii ni mambo gani? Yaani hatujacheza lakini nyuma washaanza kuweka ati sijui hiyo Carabao. Mnaweka kikombe ya nani? Mnaweka kikombe ya nani? Bana, tumesema hata kama hiyo game inaweza kuwezekana sasa tucheze. Bana, tucheze hao watu tuwapige. Hii ni mambo gani? Bana, sisi tumejam kama fans wa Man City. Hamtatuuzia uoga venye mnataka. Ati yo mshaanza kuprint hiyo kikombe nyuma. Mna print hizo jezi ya tuambie. Hizo sasa ni duster. Juu sasa mtazivalia wapi? Hii Carabao sisi ndio tunabeba. Mtaivalia wapi? Bana, mtajua hii timu ni kubwa hii.
I hope by now Man City washafanya training ya kutosha.
Sitaki ifike Sunday waanze kusema, "Oh, sisi Man City tumekuwa na game ya juzi na Real Madrid, oh, hatujajipanga." I hope wametrain ya kutosha. Juu sisi Arsenal sasa hatutambui. Hatutambui. Tukishika timu tunakanyaga tu. Hiyo ni kikombe yetu tunataka. Hiyo ni kikombe yetu tunataka. Watrain ya kutosha. Tusiwapige bao tano waanze kusema, "Oh, Semenyo hana nini." Ah ah, wafanye training yao vizuri. Wako na siku za kutrain. Wako na leo, wako na kesho, wako na Sunday. Watrain vizuri. Hapo Sunday, hey, itakaa mbaya.
Unajua nacheka kwa nini? Ile maajabu. Arsenali wanatutishia sisi kama Man City. Ati hiyo kikombe wapewe. Ati mistake tutafanya ni kwenda Wembley. Wembley ni London. Wembley ni kwao. Wabaki tu London kama wataki kucheza. Pale Wembley. Ai. Usishtuke sisi hatutaki kuongea sana. Hatutaki kuongea sana. Mnaleta aje kikombe? Hamjacheza. Hii si EPL, bro. This is not EPL. This is final. Eh? Lazima ucheze. Ati mistake tunafanya ni kwenda Wembley. Umeshaifika Wembley mwisho lini? Eh? Umeshaifika Wembley mwisho lini? Ndio mwanze kututishia huku. Tupatane ni kesho tu. Masaa tu inatenganisha kichapo. Msijali, tunajua mko na the best defense na sisi attacking. Hii tutawamaliza nyinyi. Nyinyi, nyinyi naonea 18.
Nani tena ameweka mtu Arsenal kwa vikombe tena? Mbona unauza vikombe? Utaweka hizi vikombe swara. Swara gani? Hizi ni vikombe za Meru Football Challenge. Sasa nishike. Hao watu ndio unaona wanacheza hapo Kinoru Stadium. Hao ndio wanapewa hizi vikombe. Acha tu nishike. Hata Carabao hauoni leo. Moja tu. Hata Carabao hauoni leo. Ah, no. Unakumbuka last time ulibeba kikombe? Sawa. Unakumbuka last time ulibeba kikombe? Ah, watu wanajua last time ulibeba kikombe leo. Unabeba kikombe gani? Ile kikombe ni ya Man City. Hii ni ya Meru Football Challenge. Watu wanakuwa wewe.
Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China done, the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she not give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum pum. Pum power, this a pum pum power. Pat up your pum pum, your pum pum a power. Pat your pum.